Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tunategemea kumaliza ndani ya mwaka huu wa 2021. Hata hivyo kuna changamoto kidogo ambazo zimejitokeza, ni pamoja na kuchelewa kwa GN ambayo inachangia kushindwa mkandarasi kununua vifaa.
GN imefanya nini?
GN iliyokuwepo mwanzo muda uliisha, kwa hiyo tukaomba kuongezewa nyingine, haijatoka.
Sasa alitegemea isiishe wakati kazi hajamaliza, kwa sababu GN anapewa kutokana na contract alivyopewa.
Ndiyo mkuu.
Sasa hilo nalo unailaumu serikali.
Silaumu serikali.
Gharama ya daraja hilo ni kiasi gani?
Milioni 25.3.
Sasa nataka nikueleze.
Bilioni 25.3.
Huu ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Ndio mheshimiwa.
Nataka mwezi wa sita mwaka huu daraja lile liishe.
Sawa mheshimiwa.
Na ninakueleza kweli, mwezi wa sita daraja lile liishe, na ole wako lisiishe.
Sawa mheshimiwa.
Kamwambie mkandarasi, kwa sababu haiwezekani wananchi wanasubiri miaka mitatu daraja tu. Pesa ipo, mara kisingizio GN. Hawa wazirankende wanajua GN ni nini? Ndio wataalamu wetu wanatumia maneno GN nini nini, kichwa kama GN. Nataka mradi huu umalizike. Ndugu zangu, mimi lugha yangu sio nzuri sana na sipendi nipendwe sana. Nataka mwezi wa sita kandarasi yule amalize.
Sawa.
Kama ameshindwa kumaliza, mfukuze kwa mujibu wa sheria.
Sawa mheshimiwa.
Hatuwezi tukasubiri kadaraja kadogo ka mita 25, mnasubiri kwa miaka mitatu, wakati tunajenga madaraja ya kilomita 3.2 na yanapita kwenye maji. Tunajenga daraja pale Busisi linapita kwenye maji. Leo hili mvua ikinyesha daraja halijengwi. Kwa hiyo angepewa huyu kandarasi la kujenga kupita baharini, asingejenga, kwa sababu maji hayakauki baharini na ziwani. Kwa hiyo tunapewa logic za ajabu za kishamba. Kama tunajenga madaraja kupita ziwa Victoria kilomita 3.2, tunajenga daraja kupita bahari ya Hindi kilomita 1.07 baharini, Selander Bridge. Leo huyu kamto kamita 25 unasema ilinyesha mvua miezi mitano. Ati ndugu zangu wa Karagwe, hilo nayo ni sababu. Nimeona nilizungumze hapa kwa sababu hata huyu mhandisi wa mkoa anatoka Chato, ndio maana naona nimtandike hapa hapa. Na aligombea ubunge mwezi akashindwa. Sasa nilimsamehe hiyo kwa sababu muda wake aliutumia kwenda kugombea. Sasa huko hapa shughulikia daraja mwezi wa sita.
Sawa mheshimiwa.
Karagwe, mmenielewa? Au maagizo yangu hayafai? Waheshimiwa maaskofu na mashehe, nimefanya vibaya hapa, ni dhambi? Baba askofu, zungumza kabisa mbele ya watu hapa, nimefanya dhambi? Hebu mpe maiki baba askofu nione kama nimefanya dhambi. Mpe baba askofu, kama nimefanya dhambi niungame hapa hapa.
Hujafanya dhambi, umesema ukweli na uendelee kutoboa ukweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana baba askofu.
Mungu akubariki.
Hebu mpe shehe pale kama nimefanya dhambi yoyote.
Kwa mujibu wa maandiko wanasema semeni ukweli hata kama ni uchungu. Kwa hiyo ni ukweli kabisa usiopingika.
Sasa Injinia Kasamwa, nimesapotiwa na baba askofu, nimesapotiwa na shehe.
Ndio mheshimiwa.
Nenda ukakae, nisije nikatoa maamuzi mengine sasa hivi.
Sawa mheshimiwa.
Nenda ukakae, lakini najua umenielewa. Daraja hilo mwezi wa sita Na kama kandarasi yuko hapa mwezi wa sita. Mwezi wa ngapi? Wa sita. Ninataka maziwa yakiwa yanasafirishwa kwenda Uganda au hata kwenda Misenyi, kwenda Minziro, yakakatisha hapa badala ya kuzunguka mpaka kule. Pale kuna kiwanda pia cha miwa. Ni lazima tuwasaidie wawekezaji wa kwenye viwanda vikubwa vya sukari ambavyo vimetengeneza ajira kwa Watanzania, namna ya kufacilitate business zao. Na leo nawashukuru sana Mheshimiwa Shehe pamoja na Baba Askofu kwa kunihakikishia kwamba hapa sijafanya dhambi na Mungu atanibariki kwa kumnyosha huyu injinia ambaye ameshindwa kusimamia daraja kumalizika. Na sasa nimepewa haya yote, maana yake ni maagizo ya viongozi wa dini. Na katika maandiko yanasema yatakayofungwa duniani yamefungwa mbinguni. Sasa leo wamenifungulia, ole wako. Ndugu zangu, ninajua mambo ni mengi. Kuna migogoro ya wakulima na wafugaji, kuna migogoro kati ya wakulima, mgogoro wa kijiji cha Rugera na Narco na mengine mengi. Nafahamu kuna bei ya kahawa, lakini bei ya kahawa inajulikana palipotokea corona. Wanunuzi wa kahawa walikuwa kwenye lockdown kule Ulaya, hawatoki shuka. Mtaanza kuniambia mbona Uganda bei ya kahawa ni kubwa, lakini jibu lake nalo ni rahisi, kwa sababu wanunuzi wa kule wanakuja kununua kahawa yetu ikiwa bado shambani. Huo nao ni ulanguzi ambao haukuwa mzuri. Unapouza kahawa yako kwa njia ya magendo, maana yake unaihujumu nchi. Maana yake siku moja hutakosa hela ya kujenga barabara. Maana yake utakosa hela siku moja ya kununua meli na kadhalika. Lakini najua pana ukiritimba mdogo mdogo kwenye chama chetu cha ushirika. Saa nyingine hata vibali vya kucrash kahawa kwa viwanda ambavyo ni vya watu binafsi wananyimwa vibali, wakisema tunawakomesha. Mimi niko hapa, tutayasikiliza polepole. Lakini ninachowaomba ndugu zangu wakulima wa kahawa, msichoke kulima kahawa. Hili ni swala la muda, nina uhakika litatafutiwa ufumbuzi. Na ninamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye hili, amekuwa akilisimamia vizuri. Mshirikiane naye, mshirikiane na viongozi ili kuyatafutia ufumbuzi masuala yote yanayokuwa na changamoto. Changamoto haziishi, lakini na uhakika kwa pamoja tukishirikiana vyombo vyote vya dola na serikali, madiwani na wabunge, tutaweza kutatua matatizo mengi. Tulikuwa na viwanda vyetu vizuri, tulikuwa na ushirika wetu mzuri, lakini baadhi ya ushirika wetu uliingiliwa na wadudu, mambo yakaharibika. Lakini ni vyema sasa tukajipanga upya katika kuimarisha pia ushirika kwa manufaa ya Wanakaragwe, Wanakagera na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, nilikuja hapa kwa ajili ya shughuli hii muhimu ya mwenzetu Jonathan ambaye ameamua kujenga uchumi wa kisasa, uchumi wa kati kwa vitendo. Narudia tena kumshukuru sana. Narudia kuwashukuru viongozi wa wilaya ya Karagwe kwa jinsi walivyomsaidia kufika hapa. Narudia kuwashukuru pia viongozi wa mkoa.
Narudia kumshukuru pia Mungu aliyewajalia Wanakaragwe kuendelea na maisha yenu mazuri ya kujenga uchumi wetu. Mimi kwa niaba ya serikali ya Chama cha Mapinduzi sitawaangusha. Mimi ni mtumishi wenu, nitaendelea kutumika mpaka mwisho wa maisha yangu. Napenda muamini hivyo kwamba hiyo ndiyo sadaka yangu kwa Watanzania, kusema ukweli na kuwatumikia kwa ukweli. Hiyo ndiyo sadaka yangu. Ninafahamu kazi ya kuongoza ni ngumu, na saa nyingine unajenga maadui wengi, lakini unajenga pia marafiki wengi, kwa sababu wanaoonewa ni wengi, na hao wanaoonewa ndio wanaoniombea. Naomba msichoke kuniombea ili niendelee kulitumikia taifa hili kwa maendeleo ya kweli. Baada ya kusema haya, ninawashukuru wizara husika